Nasikia mesha. Hawa watu waweke mademu wanaga akili kuna muda. Ukipata ambaye mweu kama yule Esther wangu yule kashaolewa ila mimi mmoja tunampigia. Si yupo na bwanake pika pakua ila mimi mmoja nampata nampakua. Na bwanake yule anavaaga masuti suti sijui ya orange blue. Ana Subaru moja hivi. Mweu mmoja hivi. Esther huyo uhasibu.
Kaka samani.
Kamaliza mwaka juzi huyu. Kaolewa tayari bwana. Ila mimi muda wote tu. Na vesha. Niambie. So sorry.
Samani, huyu Esther wa uhasibu unayemtaja naona kama unataja sifa za Esther wangu.
Ana matege?
Ana matege pia na yeye Esther. Hebu nimuone huyo wa kwako au hata namba. Hebu una picha yeye.
Huyo hapo.
Ah, sio yeye.
Si wewe. Ulikuwa unapagawa.
Umenitisha.
Pole.
Yaani nilikuwa nimeshapaga kwa sababu sifa unazotaja kama zangu.
Mule mule.
Kama ni hao waweke.
Waweke. Tushaumbiwa utafanyaje sasa?
Mimi mwenyewe ninapokuambia kuna jimama moja nimeliotea, unaambiwa lina nyama kama bucha. Alafu kumkoleza sasa. Unajifanya unapenda watoto.
Unamlainisha.
Kwa hiyo nikaamua nije hapa Swahili, si unajua?
Na hapa si nani? Vitu vikali beiche.
Kabisa hapa, alafu nafanya kukomoa sasa. Nachukua oversize ili watoto wakuwe nazo. Nachukua ambazo kidogo zinawatosha. Yaani nakuwa kama nimekamia.
Yaani unamchanganya yani.
Ninapokuambia mtu mtu kweli.
Ana nyama. Dem nimuone.
Kwa nini tuandikie?
Mimi kuna muda naendaga LC wa kikio ile ya nani au Lamo. Kuna muda nakuja huku na Mlimani City nachanganya yani.
Ngoja nikuoneshe hapa.
Ana nyama.
Ni mtu, ninapokuambia ni mtu, ni mtu kweli. Huyo.
Huyu ndo nani jimama lako?
Ndio jimama umekubali. Haya, picha yake nyingine hii ambayo nguo kapunguza. Ngoja nikuzimie.
Are a very bad boy.
Ni mtu.
Huyu ndo jimama lako.
Yeye. Yaani najiwekea kama mpumbavu.
Blindashi. Maza. Alafu na picha zake hadi za nani?
Aduh, bobo.
Mara ikuwe na sita kukuonesha. Sasa mimi huyu kwangu mshangazi.
Sasa mshangazi kwako ila huku mama.
Basi ujaribu hizi. Sababu nilikuwa nakuletea kumbe wewe. Au uzipeleke wewe. Au utanikuta nazo.
Oa, hapa bila sila basi hatutoboi hapa kwa sababu ukicheki nani meno yake tunahitaji kali kama mvitae mwanangu. Unasikia? I say tunamalizia kukusanya hela za Disemba bwana. Twende malikizo tukaenjoy. I say hii Disemba bwana, jitahidi sana ukae na watu. Jichanganye na watu, kula vitu, piga story. Ukijichanganya ukakaa tu peke yako, ubongo unakupa picha nzima ya maisha yako yalivyo. Umekaa zako unawaza, mbona kama umri unaenda? Mimi siendi. Alafu demu wako anaenda, ila wewe huna taarifa. Ubongo unakwambia hivi unajua una miaka 32 wewe. Unashindana na idadi ya meno. Lakini huna kitu umefanya, maskini ya Mungu. Mtaani watoto wameacha kuita anko, sasa hivi unaitwa mjomba. Mpaka mtoto anashangaa. Namna gani? Unajua kuna umri ukifika bwana, uache tu kujisifia kuhusu nani ufaulu wako eti. Mimi nilipata wani. Una miaka 40. Kula hiyo distinction sasa. Nani wewe? Kennedy. Chukua hiyo nani physics, endesha. Jisifie mtaani. Una akili. Ukinicheki hujafanya chochote. Alafu sasa ukiwa katika hali hiyo, usije ukajichanganya ukaingia eti mtandaoni ukaangalia status za wenzako. Aise, utazidi kuumia. Unakuta mnaandika God did it. Tige tige. Mwenzako anakuambia it's God again. Mwingine anamaliza kabisa kwa Kiswahili anakuambia Mungu ndo muweza. Alafu shetani pangani. Hiyo umenipata hapo? Inauma kwa wadada ndio inauma zaidi. Kila akiingia status anakuta wenzake wanafanya hivi.
Wah, basi inatosha.
She's taken. Sijui his and hers. Mr. and Mrs. Pete inang'ang'aa hivi. Baada ya mwaka anazaa mtoto. Ng'aa zinaendelea.
Upo upo tu. Unaenda kwenye nani vikao, vikao, vikao na kuchangishwa kuambiwa familia ina furaha. Nini wewe? Umeona unavyouma? Ile bwana ndoa ina raha yake. Na hizi raha zipo kwa wote, wakaka na wadada. Kwa wakaka raha ya kwanza ni kuamshwa. Unajua ukiwa peke yako bachelor hivi, mara unaamshwa na maalamu, mara umepigiwa simu, wana tunaondoka. Winga huko inabidi uende Kariakoo, simu inauzwa. Lakini ukiwa kwenye ndoa bwana, kwanza unaamshwa na guswa guswa hivi. Tata tata. Afu unasikia sauti nyororo inakwambia baba, maji yapo tayari. Alafu hapo unakuwa huna uhakika maji gani? Maana kwenye ndoa kuna maji mengi. Sijui umenipata nani wewe? Lucas. La sana ndoa. Hasa kwenye ndoa ni rahisi kufanya malengo. Hata maendeleo kufanya ni rahisi. Kwa sababu ndoa sio ya mchezo mchezo. Ukiwa kwenye ndoa michezo unaweka pembeni. Sawa ulikuwa unacheza mpira wa pete, ila ukishavalishwa pete hata mpira hutatumia. Nimeshakuacha hapo. Sipo tena. Ndoa ina raha, mipango. Ukiwa kwenye ndoa ni rahisi kufanya maendeleo. Kwa sababu ukiwa kwenye ndoa ni rahisi kufocus na future. Bidada anakutuliza, anakwambia tulia mme wangu, tuwaze maendeleo. Ukiwa bachelor mambo ni ovyo ovyo. Huwezi ukanunua kiwanja ukiwa unaendekeza viwanja. Huwezi kujenga nyumba ukiwa unaendekeza unyumba. Tulia na mmoja. Alafu ukijitahidi ukiwa bachelor labda umenyanyua kanyumba hivi, huwezi kufika stage ya chupi ukiwa unaendekeza chupi. Nani Pius wewe? Tulia kwenye ndoa, focus vizuri. Ukiwa kwenye ndoa mambo yenu vizuri, murua, mnajenga nyumba yenu vizuri. Alafu sasa kwa hasira, kwa sababu mnajua mnachokifanya, mnatia white skim wall putty kwenye nini? Kwenye ukuta. Mzuie mafungus fungus, ukuta uwe vizuri, strong material. Alafu juu pale mnatia nini? Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Eh? Tulia kwenye ndoa. Panga maisha yako vizuri, tafuta mwenza, tulia, mpange maisha, mjenge nyumba, tia white skim wall putty, pa Magic Gypsum Board, pa. Nani wewe? Nani? Hamisa.
Tatizo lako wewe muongo.
Nani muongo Zasha? Ni kweli mimi ni mgane, mke wangu amekufa kama miaka 2 imepita sasa hivi, 2 years.
Pole sana, shida nini?
Mke wangu alikuwa na UTI sugu. Yani imeenda mpaka imeenda kwenye uti wa mgongo huku. UTI na uti si yale yale tu. Vyote havina UT, TIA, QT ndo yale yale tu. Sasa umenikumbusha mbali sana.
Wewe muongo.
No, mimi ni kama karne tu au milenia. Huko nishavukaga huko. Ila kiuhalisia mimi nakupenda. Na kwa uhalisia kabisa na miaka 2 sio tu mke wangu kafa. Miaka 2 sijachenyeta nani numbula yoyote ya binti yoyote. Kwa hiyo na ugwadu. Naomba unisikilize nani Zasha kipenzi la Azizi.
Haya sawa, nimekubali ombi lako.
Umenikubali?
Eh.
Aisee, nashukuru sana kipenzi. Umekonga nyoyo zangu kwenye deepest end. Sasa unasikia mpenzi? Samahani kidogo. Kuna kitu naenda kufanya kidogo na kurudia mpenzi wangu la Azizi. Mwa.
Aya.
Huyu ameisha huyu. Haifiki Christmas inaweka. Akijitahidi sana Boxing Day. Kuda deki. Mimi mbaya. Nani?
Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema weka mpira, amechezeka madhambi.
Umerudi saa ngapi?